Habari, karibu kwenye YouTube channel yangu. Leo tutajifunza kuoka keki. Karibu sana. Vipimo vyetu ni Prestige gramu 150, kuna sukari gramu 130, mayai 4, juisi ya chungwa gramu 55, kuna baking powder hiyo hapo ni gramu 6, kuna unga ni gramu 200. Hicho nani tumekiweka hapo, tumekoroga, tunaanza kukoroga. Tumepaka unga pamoja na Prestige, hicho kikopo cha kuokea, tutaanza kuchanganya. Vipimo viko mwishoni kabisa mwa video hii, kwa hiyo utachanganya, inakuwa inaanza kubadilika. Utachanganya kuhakikisha kila kitu kinachanganyika, utarudisha, utaendelea kuchanganya. Kwa hiyo kama umepitwa na vipimo, basi pale mwishoni kabisa vipo. Kwa hiyo unaona inabadilika, inakuwa nyeupe hapo, inazidi kufura, inakuwa mara mbili yake. Kama unavyoona hapo, utazidi kuchapa, chapa kama dakika 40. Na mchapio huku unaupumzisha kidogo, usichape sana, kwa unaupumzisha kidogo ili usiue hand mixer yako. Kama unatumia hand mixer, kama unatumia mkono, jitahidi iwe kama hivyo unavyoiona hapo. Utaanza kuweka yai moja baada ya jingine. Hapo imedondokea kimoja, lakini sio mbaya. Lakini utaweka moja moja mpaka uhakikishe unamaliza yote. Utachanganya. Utatia vaniila hiyo hapo. Nimeweka kikopo kile kifuniko chake kimoja na nusu kidogo. Utatia mayai, utamalizia yale mayai yaliyokuwepo hapo, utachanganya. Unga huo ninachanganya na ile baking powder hapo. Utachukua chekecheo lako, utachekecha namna hiyo. Unatoa vibujabuja vilivyojifunga, kisha unachekesha. Unachekesha na kisha unapata kila kitu. Hapo kama hauna juisi, unaweza kutia maziwa au soda ya Sprite ambayo haina rangi. Sawa. Kwa hiyo ukishamalizia huo unga utatia na juisi hiyo ya chungwa. Kama usipotia juisi unakuwa mzito. Mayai yako yawe makubwa makubwa kidogo, yakiwa madogo madogo ndio inaweza kukuletea uji mzito, lakini yakiwa makubwa unakuwa uji mwepesi hivyo. Sio mwepesi sana na sio mzito sana kama unavyoona hapo. Na uchanganye kuhakikisha natoa mabujabuja yote. Hii keki unaweza ukaiuza 25,000, 20,000 ukiipamba. Kama ni ya kula unauza hata 10,000, lakini unaweza ukapika nyumbani kwa wale ambao unafanya kama ni biashara. Nimesogeza hapo uone uji unavyoonekana huo. Hapo utahakikisha kila kitu kimekaa, ushakuwa tayari. Usikoroge sana mpaka ukaua nguvu ya baking powder. Utachukua kikopo chako. Hiyo hapo nilikuwa napima.
Ni 846. Kwa hiyo kama unaweka maji na hivyo utagonga chini mara tatu, utaseti oven yako kama unatumia oven. Moto wa 160 chini, alafu utaenda moto wa juu kishaiva kwa baada ya dakika 30 utaweka moto wa juu. Lakini hapo umeme ulikatika, hivyo nikawasha gesi moto mdogo, nikaweka jivu chini kwenye sufuria, nikaweka na nani kwa moto, unaona ulivyo mdogo, alafu mkaa nikaweka juu. Baada ya kuiva kidogo kama dakika 30 hivi, sijui 40, kwa sababu siangalii, nachomeka hapo, unaona umeshaiva lakini haina rangi. Kwa hiyo nimeongeza mkaa kwa mpaka hapo unaona imeiva, keki imetoka pembeni kabisa, unaona kabisa imeiva. Hilo ni jivu na hiyo ndo keki. Mwanzo niliweka jiwe wakati nilikuwa nawasha mkaa, nasubiria mkaa. Na keki yetu ndo hiyo hapo inavyoonekana, imechambuka vizuri, imetoka vizuri. Na hapo nilikata kwa kuna jua, lakini keki ipo imechambuka vizuri. Asante sana, usiache kulike na kusubscribe. Asante, recipe ndo hii hapa. Asante, karibu.